What's up, Rongai? We are live ndani ya Rongai. I'm on my way to Rongai. Hapa si Rongai kwenyewe, lakini Rongai kwenyewe ni kule. So tulikuwa tumestop katika car wash kidogo kusalimia washikaji wa kwangu hapa kidogo. Vipi washikaji?
Safi safi, mambo kabisa.
Mambo fresh? Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa John.
John, unaitwa nani?
Naitwa Joshi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zack.
Unaitwa nani?
Kolo.
Unaitwa?
I'm Koloni.
Unaitwa?
Shango.
Unaitwa?
Baba Yaga.
Baba Yaga. This is Rongai, ladies and gentlemen. Tuko katika car wash yao. Car wash inaitwaje?
Poleleka.
Ati car wash inaitwaje?
Poleleka.
Poleleka Car Wash. If you can zoom into the car wash.
Sheria mtaani na Shadrack Wamboi.
Sheria mtaani. So this is Bonga Bizna Rongai edition. Tuko live maeneo ya Rongai. Tunaelekea. We are on the way, by the way. It's Bonga Bizna powered by Paka Kumi. Powered by
Paka Kumi.
Karibuni Rongai, sini watu wa Kuleleka, Shadrack Wamboi, the honorable, you know him, the lawyer. Karibu Makideo and everyone. Welcome. Pakakumi.com. No subscribe siku zote.
Community strong. Community strong.
Bana.
Asante, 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 asante.
Wazi wazi.
Asante. Asante. Wazi, wazi, wazi. Tena kwa mpigo zaidi inakuwa tamu tena sana. We just got started. Ndo mwanzo mkoko unalika maua. We are looking for small businessmen and women ambao wanajituma mtaani pale ku make sure kwamba wanasukuma gurudumu la maisha tena kwa mpigo zaidi. And right now, by the way, nimekutana pia na vijana wawili, wasanii wa sanaa, wasanii wa sanaa. What's up, my brother?
My
What's up, my brother?
Fresh, what's up?
What's your name, bro?
Icon.
What's your name, bro?
Mbai, Mbai.
Mbai na Icon. Nyinyi wasanii?
Ndio, my guy.
Yes, sir.
I like it. So mna rap ama mnaimba ama ni nini?
Sini rappers.
Wewe ni rapper?
Yeah.
Nipe, nipe, nipe mistari, nipe mstari.
They didn't believe in us, but Leon did. God did too. Best believe that we bonded. Can touch this who? Homie, 'cause I'm looking cool. I rap for a click and the team solid. Ever since they heard us rap, man, they been haunted. They say my flow is fat, I conquered it. I'm a rapper, believe I'm doing this for life. They cannot stop us again, Leon told us right. They got discord, but we ain't solving fights. Tunnel vision on a record, we don't focus right.
What's up, Rongai? That's what's up. That's what's up. Hatari, hatari, hatari. I'm in love with Rongai, man. Nimeingia Rongai, nimeipenda so far so good, nimekaribishwa na wasee wa car wash, washikaji wangu wa town. Alafu by the way, nimekutana pia na washikaji wawili wa hatari, hatari. Wananiambia ni wasanii wa sanaa. Representing Rongai to the world, baby.
You know what it is?
What's up, bro? Unaitwa nani?
Yeah, Icon is the name.
Icon is the name.
Mr. Mbai hapo hivyo.
Mr. Mbai kwa mpigo zaidi. Mnakuwaga wawili hivi ama mnakuwaga wengi?
Tuko wengi.
Mko kama wangapi?
Tuko wasanii kaa nane hivi.
Wasanii kama nane. Wengine wako wapi, bro Mbai?
Wengine tumedispatch in different areas. So unapata mwingine ako Lang'ata, mwingine Kiserian, mwingine huko side hizo the lower Rongai.
Aha. Aha. Aha.
So badala tu kama mtaani ama kufanya ufala ufala huku nje na kuwa constructive, there's a lot you can do, manze.
Aha. Aha. Alright, so wasanii by the way wanauza, wako na biz wanafanya hapa Rongai. Mnauza nini mtu wangu?
We sell rolls, so these are homemade.
Kamera, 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 kuja, kuja uone. Isikue tena ati oh.
So these are homemade versions of like meat pies. Hizi tuli create hapo hivyo ndio tuweze ku finance career zetu za mziki.
So hizi ni meat pies za nini?
Tuko na za beef, alafu kuna za chicken hapa hivi pia. So za chicken they're like ni kama a deep fried version of a shawarma. So tulitry tu ku come up na kitu different tu yenye wasee wengi hawana.
So hebu hii bag kuna nini na nini? Hebu Mbai, bag yako iko aje? Hebu come camera.
Mi bag yangu hapo, I have some beef meat pie and some chicken rolls.
Come. Let me see, let me see. Okay.
So like I have
Okay. Okay, hold that. Uh-huh. Okay, oh, kuna mpaka serviette pale.
some packaging, my G.
Yeah, kila kitu.
Packaging, bro.
The whole
Different sizes of beef.
Hey, boss. Uh-huh. Let me see, bro.
So this one.
Nice.
Yeah.
Uh-huh.
Oh, Kamaji, lazima tutembee na maji.
Maji kidogo pale.
Maji kidogo. Yes.
Some brown bags for the packaging.
Brown bag for the packaging.
So tunakuanga na chicken and beef. So tunazita samosa zimeomoka mtaani.
Samosa zimeomoka mtaani.
Bana jo. So try tuna spruce up zile vitu zenye wasee wamezoea. So tunaipatia ka feel new na a Gen Z feel to it.
Okay.
So unapata ka vile wasee wamezoea mashawarma zinakuanga hazijadipfryiwa na iko na the usual spice.
All right. Yeah.
So yetu tume twist recipe kiasi, tukachukua spring roll, meat pie na samosa, tukashikanisha tukapata roll, my G.
Boss, nani anapika?
Sisi wote, the whole team, kila mtu anafanya, they have a part to play, then the product comes out.
Yeah. All right.
Yes.
So nyinyi wote mnapika kwa pamoja?
Bana jo, so unapata unaamka ka 4.
Yeah.
So unapata there's the kneading of the wrap.
Yes.
Then there's the meat, you cook it.
Yes.
Then kuna part yenye inahandliwa na my other brothers.
Yes. Yes.
So na come tunairoll vifiti asubuhi and then we deep fry. He's the one who actually ako kwa fryer. Yeye ndo anapata
Ah.
Yeah.
saa ako hapo hivyo kwa moto na kanaiva iva vizuri sana, my guy.
Ah. Bro, I like that mme package fiti, mko na serviette hapo, mko na maji pale, mko na vile mnai package vizuri mpaka inauzwa.
Yes.
When did you start doing this?
2024.
24 February.
February 2024.
February 2024.
Yes.
That's when you started.
Yeah.
Yeah.
So it's been 2 years?
Yeah.
Graceful. Some graceful 2 years, my guy.
Graceful, yeah.
Bro, 2 years mnauza?
Hey, ni God. Hey, G. Kagu hivi. And then I'll just say Rongai imetushow love sana. Tulianza na makabeji hata ni vile sasa tuko na manyama, ma beef, kuku. Bro, tulianza na mawaru na makabeji hivi, man.
Tulianza na makabeji, tulikuwa tunauza rolls za 30 bob na 40 bob. Hapo ndo ilianzia.
Rose zilikuwa zina nyama.
Man.
Hazina nyama ilikuwa za
Zilikuwa za mawaru na cabbage.
Unapata na msee anakuambia unaniuzia chakula ya sungura, manze.
Bana.
Because guy, wasee anakuambia, "Hey, cabbage, cabbage ndani ya chapati aje aje, my guy." So ika take time kuwasaka waka pick up. Nashukuru tu God wasee walipatia feedback fiti.
Yeah.
So tukagrow nao hadi tukaanza za marage nazi.
Maragwe ya nazi.
Bana maizi ndani ya roll.
Samosa za maragwe ya nazi.
Ndio, my guy.
Bro, mko na shop ama mnatembea tu hivi?
Si utembea, tuna feel tuna need the human connection hii unafikia watu wengi pia.
Yeah.
So tuna like hivi than kukuwa na a physical spot yenye hapo tu.
So now where do you cook? Mnapikia wapi?
In the house.
Mnapika kwa nyumba alafu mnakuja mnatembea nazo.
Yes. Tunatembea.
So are you telling me that eight of you nyote mnatembea nazo?
Yes.
Yep.
Watu nane?
Yes.
Vile
So nyinyi mkiwa hapo umesema kuna wengine Lang'ata, wengine Kiserian, wengine it's like that.
yeah. So it's like unapata we come together in the morning.
Yes.
Then after the cooking process unapata msee amepatiwa zake, anasema mimi naenda hii side, naenda hii side.
Yeah. Yeah.
So unapata goal ni kila mtu ende okote, turudishe kwa the community basket hapo home bado.
Bro, nyinyi ni ma-Gen Z na nyinyi ni watu mnakaa mko cool nini nini. You don't look like you can do this one.
Yeah, that's the whole idea. Ni
You know, mi nimewaona nikadhani ni jokes. Lakini sasa nimeona serviette nikaona kweli kuna packaging kadhaa.
Biashara
I thought you were joking, bro.
Ni lazima unajua si bado first si ni wasanii first. So hadi tukikuja hapa kwa streets, si tumekuja kaa wasanii wenye tunakuuzia hii product.
Okay. Yeah. All right.
So hatuwezi sahau who we are first of all.
All right.
Kikam lazima matime mtakuja, kuna watu nitakuintroduce kwa mziki pia.
Yes.
So inakuanga tu hivyo.
Mnajiitaje kama wasanii?
Ninth Tribe.
Ninth Tribe. Are you on YouTube?
Yes, yes, we are.
Ladies and gentlemen, boys and guys, please, Ninth Tribe on YouTube.
Subscribe.
Subscribe. Waambie subscribe.
Subscribe hapo hivyo Ninth Tribe.
Subscribe.
New content coming soon. Ndio unaona tuko hustle mazee. Ina come for real, ina come.
So you're doing this for music.
Yes.
Yeah, my G. So we are serious with the music. So unapata we have a bunch of projects we want to do. So I won't spoil anything by speaking on it, but stay tuned. Tunakam, tunakam.
So nikuulize, does it pay?
Yeah, it does. Nimetoka kwa keja ya Mbuyu, niko na I even support my brothers back home. Nimevaa fiti.
Where is home, bro?
Home ni Nkoroi, Nkoroi Merisho.
Okay.
Like so alafu but Ocha ni Machakos.
Ocha ni Machakos.
Yeah.
Home ni wapi, bro? Icon.
Home mahali naishi saizi pia tunaishi the same area hapo Nkoroi.
Yes.
Lakini Ocha ni Narok.
Ocha ni Narok.
Yes.
A boy from Narok, a boy from Machakos. That's what's up, the Ninth Tribe. Mazee wako busy hapa, wanasukuma biashara mdogo mdogo, na wewe uko home umetulia. Wewe ni nani wewe?
This is Bonga Bizna powered by Paka Kumi, and what Paka Kumi is all about ni kusupport small businesses all over. Oye watu wangu, kujeni mazee, kujeni kidogo mazee. Nataka kuwanunulia nini hapa? Hebu kwanza tuwauzie.
Wago, my guy.
Kujeni mazee, kujeni mazee. Kujeni, nataka kuwabaia hizi
Samosa imeomoka.
Zinaitwa roll. Samosa imeomoka.
samosa imeomoka. Unataka samosa imeomoka? Pewa samosa imeomoka mtu wangu. Mpatie huyu, ni aje? What's up maji? Patie samosa imeomoka moja huyu. Hebu fanya ile servicing, tuone servicing sasa vile inapigwa.
Tuko na chicken na tuko na beef. Chicken safi. As
Aha.
My guy.
Omba tuko na chicken na beef, unataka gani?
One chicken roll coming up.
Aha. Amazing.
Chicken beef, my guy. Chicken.
Nyote ni chicken.
Yeah.
Hamtaki beef? Kwani mna cut weight?
Taka white meat.
White meat eh?
My guy.
All right. Ehe, mwingine huyu.
Ah, chicken zimeisha, my G.
I think those are the last chicken.
Wamekumalizia. Sawa.
So we have beef.
Tachukua za beef.
Haya, tuchukue za beef manake chicken imeisha.
Wagwanji.
Haya. Aha. Nataka unipatie matokeo.
Eh, iko on, ni tamu mzee.
Iko on. Iko sawa?
Iko fit.
Iko aje bro?
Iko on.
Iko on. Jeji anakuambia iko on. Iko aje bro?
Tamu. Mali safi.
Mali safi. Wazi. Amazing. So how much is that, my brother?
The chicken is really 150 a piece.
Aha.
Alafu hiyo ya beef nimempatia ni 120 a piece.
120 a piece.
Yes.
But there are larger versions of the beef one, which is 150.
Yeah. Yeah.
So for now, our price range is 150 for our highest, 120 for our lowest, depending on the size you want.
120 for the lowest. Yeah.
Or depending on the size you want.
Yeah.
Haya, tuangalie tena kamera huku kwa mzee wa kazi Odumbe yuko hapa anachukua kamera mdogo mdogo.
Yes, my guy.
All right, so how many are we left with?
We are left with, I have 3 here.
Roughly, I have 10 here. 3, 14.
14.
14 left.
You actually left with 14?
Yeah.
Right here?
Yeah.
And right now?
Yeah.
Bro, chukua nini upatia huyu samosa imeomoka.
Imeomoka.
Safi, my guy.
Unajua maboy?
Ni watu, ni majamaa wangu hawa.
Eh.
Hustler wenzangu hawa.
Ala.
Yes, I.
Aya, pewa samosa imeomoka moja hapo.
Wagwan.
So au kuja hapa kupiga
Mi favorite lazima nichape mbili mbili.
au lazima uchape mbili eh?
Unajua lazima unajua wanakujanga asubuhi na jioni.
Eh.
So mi lazima ni promote wa vijana wangu.
Ah, nice. Uchape mbili. Ah, waambie wale maboy pia wakuje, kuna samosa imeomoka hapa. Tusupport vijana wetu, si ndio?
Kweli kweli eh.
Tusupport vijana wetu hapa. Alafu nataka ubai tu uniambie inaonja aje. Kula kwanza, usikuwe na haraka.
Bazu. Pilipili ama bila? Pilipili.
Pilipili.
Pilipili wote.
Ehe. Oye, ikoaje? Ikoaje?
Kwa wagwan.
Iko wagwan.
Wagwan.
I like it. Umesema ni maboys wenu?
Huyo ni maboys wetu. Kitu tunapendaga nao, wanakudescribia chakula wanapika ni nini. Unaona?
Yes.
Alafu ni watu ni wajanja, unaona?
Yeah.
Wamesoma, wanajituma, unaona?
Yes.
Maboys wetu. We bless them.
Okay. Nice, nice, nice.
Bana.
Mi hupendaga kwanza ile samosa imeomoka.
Samosa imeomoka na ama champe.
Samosa imeomoka.
Unaona champe.
Boss, hii samosa yenu inajulikana.
Samosa imeomoka.
Buda, hey, nakushow, Rongai kuna love, my guy.
Imekubalika, imekubalika.
Rongai kuna love.
Rongai kuna love.
Imekubalika kabisa.
Kumbe inajulikana Rongai eh?
Bana, we got so much love kwa hao watu na hiyo potential wako nayo. Unaona? Bless, push a button on these boys.
Na gender equality wanakuwaga nayo juu wanakuwa mpaka na mademu.
Na
Wanakuwa ni na
Ah, really? Kuna madem?
Hii kampuni ni big.
Ala?
Hii kampuni ni kubwa.
Ni kubwa.
Ah, ni kubwa hii.
I like it, I like it, I like it.
Na yeye izidi kuzidi.
Ah.
Support community.
Support community mazee.
Community strong.
Hizi zote zilikuwa wapi? Nilikuwa sijaziona bwana. You guys are working with a whole restaurant here.
Bana.
Hii ni package nzima hii ya
Eh?
Bana jo.
mingi.
A whole restaurant bwana.
Hoteli mzima ishatembea bwana.
Hoteli mzima bwana.
Bana.
One is going at 150, another one at 120. This is Rongai and I'm loving it. Vijana wamejituma mbaya. I'm telling you, samosa imeomoka.
Samosa imeomoka, my
Ya chicken na ya beef. Alafu kuna ya pilipili na ile ambayo ina pilipili.
Ndio, my guy. Sasa hizi zenye na serve ni the 150 beef ones.
I like it.
Zenye hazina pilipili.
Zenye zina pilipili. Yeah, nice.
Za pilipili saizi wamechukua zote.
Yes.
Iko na mafans,
Pia chicken zimeisha.
Yes.
chicken pia zimeisha.
Yes.
Pia iko na mafans sana.
Yes.
That's what most people love the chicken, most of our customers.
Yeah.
Yeah.
Si nimeona za chicken mmeuza tu mbili, maanake zilikuwa zishaisha zote.
Eh, zilikuwa zimeisha zote.
Zilikuwa zimebaki tu mbili.
Bana jo. Some honey glazed chicken.
Yeah.
Ah, you love it, my guy.
For real?
Weka asali kwa kuku kiasi tu alafu kapigishe ka stir fry hapo.
Yeah.
Uniambie hadi hiyo ukiwa mtaani jifanyie tu. Hadi si lazima ukuje tukuuzie kamoja.
Ah, patia uboy wangu mmoja pia.
Inakuanga, if you prefer something sweet, you take the chicken. If you prefer something savory, take the beef.
Boss, have you guys worked in a restaurant before?
No.
Amna.
Nah, hii yote by the way.
We are musicians professionally.
Hadi recipe yenyewe ilibuildiwa na community, so hiyo kuget feedback from different people, alafu unapata unachenjia hapo, unaongeza ka chumvi hapo, unaongeza tangawizi, ongeza hii na hii, inaingia na zote maizi.
I love it. Ikwaje baba?
Kaa iko tamu kabisa kama kawa.
Ikwaje?
Iko best.
Ikwaje?
Ah, ingine mwecheche.
Ikwaje?
Best.
Iko?
Delicious.
Iko?
Iko donjo.
Ikwaje buda?
Donjo mbaya.
Ah. Haya. Patia huyu pia, madam. At least gender balancing, eh?
Umeambiwa ni majenda wana balance.
Unaitwaje?
Beki.
Beti.
Eh.
Beti kutoka wapi?
Kampala.
Ah?
Kampala.
Amba?
Kampala.
Oh, Kampala. Uganda. Sebo. Banange.
Eh.
Banange.
Banange.
Eh.
Hebu nifundishe kidogo Kibaganda. Ukisema nakupenda unasemaje?
Nakupenda.
Kibaganda. Ah, Ubaganda fake you. That's what's up.
Baganda mwingine. Baganda mwingine ndio.
Huyu ni Mbaganda. Huyu mbona kae Mbaganda? Wewe ni Mbaganda wapi?
Kampala District.
Kampala District.
Yes.
Vile amesema Kampala District nishajua huyu kweli ni wa Uganda. Angesema Kampala City ningejua sie. Kampala Banange.
Ndi bulungi.
Ah, basi tuko ndani ndani. Unapenda Kenya?
Njagala nnyo.
Njagala nnyo.
Eh.
Ah, naipenda sana. Si ndio?
Yes.
I like it. All right, thank you guys. Asanteni sana. Wacha nibaki na wasanii.
Community strong.
Community strong. Strong.
Community nini?
Strong.
Community nini?
Strong.
Kuna kitu moja. Cheki, oe, mbogi yangu kujeni. Alafu kuna kitu moja nilikuwa nataka kuaddress the society wajue. Kuna incumbent MP ana come.
Lakini wacha siasa kabisa.
Ah, si siasa. Si siasa bado.
Hatutaki siasa hapa kabisa, hapa tuna support biashara.
Ah, si siasa. Tuna support biashara. Kuna boys anatupromote, anataka Shadrack Wambui. The MP next MP hapa.
Okay.
Yeah.
All right.
Blessed love.
Blessed, my brother.
By the way, Hii car wash.
That's what's up.
Hii car wash tumewekewa na sheria mtaani na Shadrack Wambui. Ni wakili. Na niye bado wamepitisha leo sheria ya hizi cameras. Cameras za NTSA. Zisitucharge.
All right.
Yes, ni amesupport vijana wote.
All right.
Big thanks. And Shadrack Wambui.
Asante. All right. Back to business, ladies and gentlemen, boys and guys, na tuko hapa na Icon, tuko hapa na Mbai. So far are we done?
Yeah, my guy.
Yeah, we are done. Stock imeisha.
Stock imeisha. So what next?
Half day. Next time ni some writing sessions. So unapata
Oh, sasa mnaenda kwa sessions.
Yeah, my guy.
Kuandika.
Yeah.
So sasa in studio.
Sasa hii kuingia studio unaandika ka kitu, alafu pia jioni tuanze kuprep for kesho, kutengeneza za kesho pia. So unapata ngano inakandwa, alafu unaiacha kanda ngano tunaishughulikia leo. Alafu ndo saa kesho tuamkie kutengeneza kesho sasa.
Kuanza the whole process.
Okay.
Yes, yeah.
But yeah, for now ni kuandika, ku practice practice ma freestyle hapa na pale. Ile tu, like I said, tunakam, stay tuned, my friend.
So now let me ask you. How much do you normally need in a day kuanza kutengeneza samosa zimeomoka? In a day.
In a day, I'd say
How much do you need? Yaani unasema hii sasa ndio tengeneza ya leo, samosa zimeomoka, tuuze kesho.
Like the capital.
Yes.
Like 10,000.
10,000.
Yes.
Really?
Yeah.
Yeah.
Everything is costly. Utapata kama nyama yenye si buy, we get it from the supermarket.
Okay.
So the price is like 1,000 per kg.
Okay.
The chicken also you get it for like 850 per kg.
Okay.
And we need like we need oil ya kufry. We need the flour ya kumake the dough. So all the costings pia uingie kwa soko. You get everything. It totals to around 10,000. Sometimes it goes to 13. Yeah.
So once you buy everything, mutengeneze na kesho yake muuze kila kitu. How much do you take home?
I'll say we can make
20%, 20% profits.
20% profit.
Yeah.
I don't know how much is that.
Ka 2K, 3K.
2K.
2K, 3K hapo hivyo.
Yeah.
On a good day. On a normal day, hiyo ni average.
On a normal day.
On a very good day unaweza pata umeenda na 5.
Ah.
Yeah, my guy. Ila tu pia pricing yetu tumeangalia mtaa. So hatuko that greedy on money, so unapata hatuko big on how much profit we make. It's more of the awareness that tuna put out there na kuget wase watujue tu.
So per day you can actually go home with 5K.
Yeah.
Ah. Kuna biashara hapa. Wewe umekaa nyumbani, kuna biashara vijana wanaipiga mdogo mdogo hapa. So what is the end game, my people?
The end game is to finance the music.
Finance the music.
Yes.
So once the music is financed, are you going to stop the business?
No.
No, why?
No.
Why Like, we have guys who actually have this as their main food.
Why should we? Yeah.
Like, msee unapata anakwambia haezi kula kitu ingine for breakfast except for us. So unapata instances kaa hizo zinaonyesha impact yenye biz imefanya as much as ilianzishwa from the music.
All right.
So I'd say when the music comes out, the business only grows with it.
Yeah.
The business only grows with it.
Yeah, it never stops.
All right. So mkifika, who do you look up to hapa Kenya, wasanii na kadhalika?
Kenya, number one, Bamboo the African Bantu.
That's what's up. Respect. Bamboo the African Bantu. Bumaye. That's what's up.
Yeah, Bamboo my number one. That's the best rapper nishawahi sikia hii Africa.
We ni mbaya. We nimekutambua bro. Kama we nimekutambua. Wako ni mnoma nani?
Mi yangu ni Nonini.
Nonini?
Nonini.
Eh, Mgenge mtrue, I'm telling you.
Mgenge mtrue, my guy.
Hao ndo mnawafagilia. It's so courtesy of Paka Kumi ambao wamepower ama wamesponsor hii Bonga Bizna show ya leo. There's something special for Mbai Mbai and Icon.
Ndio,
Yes, sir.
Vijana wanajituma, wanauza samosa zimeomoka around Rongai. If you know them, by the way, if you see them in Rongai next time, wasimamishe uchukue samosa zimeomoka, si ndio? Mmesema pia mko na mistari mingine hatari Ya kufinish.
Mistari hatari. Yes.
Ya kufinish kumalo.
Bas, ndio hiyo kumaliza.
Before we do the mistari hatari.
Yes.
Before we do the mistari hatari.
Yes, sir.
This is courtesy of Paka Kumi.
Yeah.
Stock ya kesho, stock ya kesho. So this is 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Yes, sir. Hey, mazee.
Courtesy of Paka Kumi.
Eh, bana.
This is Bonga Bizna.
Niko great, tuko grateful mazee.
Eh?
Eh, tuko very
Unasemaje bye bye?
Mimi sijaenda wera wazee. Bro, ni kali za samosa moja thao.
Aya, relax bro, relax, relax. Courtesy of Paka Kumi, this is 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
10 large, my G. Eh, So unataka umekuja Rongai na love.
20 large.
Nilikwambia Rongai kuna love, my G.
Rongai kuna love.
Na umeileta mingi zaidi.
Nimeleta mingi zaidi.
Shukran my G, mazee.
Mazee,
Shukuru sana, mazee.
Sana hadi kwa Paka Kumi.
Yeah.
Nashukuru sana mna promote wase huko nje.
Yep.
Ni real, si tumeifeel. Sasa hivi hadi si yani wase tunaweza sema ma ambassador mmepata huko ama. So mimi nasema asante kwa kazi mnafanya, my G.
Safi.
And it means a lot.
Tunashukuru sana manzee.
Alright.
Ina go a long way, ni encouraging pia.
Okay.
I mean a lot.
And I wish you all the best mazee katika sanaa, katika shughuli yenu.
Shukran, my G.
Umesema ni Ninth Tribe.
Ninth Tribe, man.
Ninth Tribe.
Yeah.
Any platform.
Every platform, NINTH Tribe.
Angalia
Kwa mpigo zaidi. Mliniambia mtaniachia freestyle kabla tujamaliza.
Manzee.
Let's do this, Icon.
Ah, dirty design gani? Design flani, si fani, si ya Combs, si ya mani, dirty ile design luku Armani, unapishana kwa streets na dandiwa na mahanis. Flow chafu, I need bafu, I need watu, kuongelea mambo ya watu, sai na speed shinda domo ya chatu, sababu rap skill iko juu ya kwa sakafu.
Hey, what are you talking about? This is Rongai, baby.
Ninth Tribe in the building. This is Bonga Bizna powered by Paka Kumi. Bye bye. Maliza, Finish, malo.
Ndio, ndio. Ilibidi nionyeshe hakuna mtu kama Mbai, nijue kijana atakuja kupita the sky. Kumbe ndani ya rap ndo mimi ningepata wife, make love to the beat homie ya Busta Rhymes. Game ndio sell, basi mimi niko ndani, natengeneza mziki, sijali family planning. Wanasema pesa ni ngumu kupata mtaani, lakini hasa naishi uko hadi UD people buda, hiyo ndiyo chama. Kosa kushawa, utahitaji wiper juu ya chawa, ati ni kugumu juu ya overpopulation. Wife anakula mawe, Kenya ni rock nation. Architect wa akili nafanya innovation, freedom mara ya pili, mi niko jubilation. Rapa natangaza habari ka Daily Nation. Tribe ni ya watisa, ebu kwanza weka station.
Oh, what are you talking about? This is Bonga Bizna, ladies and gentlemen. Eish, wife anakula mawe. Kenya ni Rock Nation.
Kenya ni Rock Nation, my
Wasema nini wewe? Thank you so much, my G. Ah, wish you all the best.
Na venye
Endeleeni kusukuma biz.
Appreciate my guy. Shukuru sana my
Samosa ziomoke zaidi.
nilikwambia earlier nikwambia tena tutakutana in a different setting, in a different way.
Ati? True.
Na tuta interact in a different way.
True.
Yes, sir.
All right. Ikitoka ngoma mpya na ni show, si ndio?
Yes. Umesema video. Eh.
Video yenu tu moja moto, mimi mwenyewe nitaifanya.
Eh.
All right?
Sana. Yes, sir.
All right? So ngoma ikitoka moto mpya, I'm promising video, mimi nitasponsor.
Shukran my G.
All right.
Mimi nasema asante kwa hiyo support umetuonyesha.
Pamoja mazee.
Shukran bana.
Pamoja. That's what's up. That's round one, Paka Kumi, Rongai. Round two coming up shortly. This is your chairman, Alex Mwakideu, and we're live in Rongai. Bonga Bizna powered by Paka Kumi. Asanteni sana watu wa Paka Kumi kwa mpigo. See you in a short while.
Thank you very much, guys. As you've already heard, my name is Icon and my brother over here.
Bye.
Tunashukuru sana. Thank you to Paka Kumi and Alex Mwakideu.
Big up sana, my G's.
Karibuni Rongai manze, na tunashukuru for the support and everything you guys are doing to support the community and to empower people. It means a lot and thank you. May God bless you very much.
And mkikuja Rongai, ulizia Samosa Imeomoka ama rolls, and we are happy to serve you, my G's.
Kabisa.
Big up Paka Kumi, my G's.
Kumi.
Mnafanya kazi fiti sana, my guy. Huko nje, as you can see, tumepromotiwa, we are testimony, and big up, subscribe, follow, and thank you for the good work mnafanya, mazee.
Yeah. Thank you very much.
Shout out, mazee. And Ninth Tribe, follow, stay tuned, more coming soon, mazee.
Ninth Tribe.